Ini mwecheche machaji na manyoya.
Your Excellency, I am called Gen Z.
Mzee, power imeisha, imeisha kabisa. Sasa sijui anataka nini ingine.
Oburu Odinga, huyo jamaa wa kutafuta power, akasema ameandikiwa hotuba lakini hata isoma yote.
I have a written speech here, but I don't want to read it all.
Kwa nini usome nusu uache nusu? Kwa nini?
Oburu, you have to rest bwana. Oburu, you have to rest.
Mbaya.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Ungetuambia ni nini waliandika hapo kenya ulikataa kusoma hiyo.
I'm used to speaking off the cuff. It is better for me than reading long speeches.
Sema sisi kenye tunataka ni power and let me speak out my heart. I'm not good at reading things. Hizi speeches long yenye mnaniandikia.
And we want power. And we want power for the people, not power for ourselves. Hatuwezi kuwa bila power.
Kama hawezi soma na anataka deputy president na hawezi soma. Anaitaka aje na haja soma.
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
Anatesa hawa viongozi. Hao wabunge wanaona moto.
Kitu imeandikwa hawezi soma na anataka deputy president. Tunataka watu wenye wanajua kusoma.
Tuko kwa Oburu. Wow. Power. Wow. Wow.
Bwana Oburu Odinga, tunajua unataka power lakini hauwezi ita Ruto ati Mr. Speaker sir.
Even the cells where people go are so old, Bwana President. Please, Bwana President, consider upgrading this police station. And there's a lot of crime here, Mr. Speaker, in our area.
Ni mbaya.
Oburu, what is wrong? Mwenye anakuandikiaga speech, Ruto ni president, Wetangula ndio speaker. Kwa nini unaandikiwa ati Ruto ni Mr. Speaker sir?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko, niko hopeless.
Oburu is the person who stays in the shadows and waits for the opportune time to come out.
Unajua mzee Oburu amekuwa bunge tangu alikuta akina Martha hapo. Aliingia 1994 wakati mzee Jaramogi alikufa. Nimeona akisema ati sisi ati hatutembei, ati rais anaenda kona zote. Anaenda kona zote akifanya nini? Kwani sisi tuko na mambo ya nyota?
If they don't want you, when wanasema wadagi, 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 kiwacha wacha. Ogiluor. Your Excellency, we are here to celebrate.
Oburu Oginga, daktari, youth leader, na kwa sababu anatafuta power, na mimi ni fireman, leo ni fire power.
Hatuwezi kuwa bila power, hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power.
Yani, the guy have three posts. ODM party leader, youth leader, youth leader na age yake, na Siaya senator. Shit. Hii time yote alikuwa wapi? Mimi siko nasikia akiongea hadi kwa Senate, god damn it.
I am called Gen Z because I think we young, though the age might have climbed up a little, but the thoughts are still being rewound backwards. My thoughts are being rewound backwards. And
Goodbye.
Sahii ndio na understand kwa nini Raila hakuwa anapatia Oburu Odinga microphone. Ni Oburu Odinga ama Oburu Oginga? Oburu Oginga. Yani ever since Raila died, I now understand the reason as to why hakuwa anapatia ndugu yake Oburu Oginga microphone aongee kwa public. Kuhusu vitu zenye huyu jamaa anaongea na vitu zenye anafanya saa hizi. Tunataka power. No. Sijui leo amesema tu vitu zingine mpaka anaita president, anaanza kumuita Mr. Speaker sir. Leo nimesikia amesema nani Sifuna ana suffer from Kai.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
ODM does not know imelose nini.
Game over.
Hawajui. Oburu mwenyewe mwenye hata ananga hata speech. Anaongea kama mgonjwa ametolewa oxygen hospitalini ya kwa ICU. Anaweza kufa anytime. Huyu mwenye amepewa ati amereplace Sifuna hata kuongea pia jui.
Mama yangu, game over.
Hata Gladys Wanga chair wa ODM, hata Gladys anaweza tackle watu kwa live debate vile Sifuna alikuwa na tackle watu akiwa Citizen ama NTV ama nini station yoyote ile. Gladys anaweza zile tackle Sifuna alikuwa anapiga nao watu. Sifuna alikuwa akiongea unajua yes, that's a secretary general. Lakini kwa sababu Oburu by the way, Oburu ni mtu wa tamaa sana. Oburu hata kwa maandamano nani ashaona Oburu? Sasa ndio sasa ati anajua kupanga watu. Oh, you are killing that party my friend, old man. Unaua hiyo party. That party has no future kabisa.
Oh my God.
I want to tell you Wanga na Oburu. After election mkienda State House, Ruto atakwambia una MCAs, una MPs, una women rep, una mpaka senators, una mpaka governors. Sasa ile kazi nakupatia State House ni kufagia. Oburu anakuwa samba boy State House.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Baada ya baba kukufa, chama wameuzia William Ruto. Sawa sawa. Alafu wameweka hapo mzee mkongwe anaitwa Oburu. Mtu paka umwambie kitu ya kusema ndio aongee. Ukimleta hapa akiona watu wanafikiria ni maji. Haoni vizuri, anafikiria ni maji yako anataka kuogelea.
Your Excellency, the police station here is a colonial police station. Even the cells where people go are so old. Bwana President, consider upgrading this police station. And there's a lot of crime here, Mr. Speaker, in our area. So please help us. These people in the shopping center are being killed left and center. And Mr. There is an hospital here.